Karibu Tuzo Online.
Habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni kwenye mkutano wetu huu ambapo leo ni siku maalum ambayo tunakwenda kuzindua kampeni yetu inayokwenda kwa jina la Onja na Ushinde. Mbele yenu tupo na viongozi mbalimbali kutoka MeTL, lakini vile vile kutoka Simba Sports Club. Tunaye Bi Fatma Dewji, mkurugenzi wa masoko kutoka MeTL, ambapo muda si mrefu nitamkaribisha aje atueleze kinaga ubaga kuhusiana na kampeni hii ya Onja na Ushinde. Lakini vile vile tunaye kaimu mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bi Zubeda Hassan Kakuru, ambaye na yeye atakuja kutueleza kuhusiana na kampeni hii na ushiriki wa Simba Sports Club kwenye kufanikisha na kuhakikisha kampeni hii inakwenda sawa sawa. Lakini vile vile tuko na wachezaji wetu ama tumeambatana na wachezaji wetu wanne kwa ajili ya kuwekeza nguvu na kuonesha thamani ya udhamini huu na kuongeza nguvu ya kampeni hii ili kuwafikia Watanzania wengi zaidi na hatimaye tuweze kufanikiwa. Hakuna haja ya kumtaja mmoja mmoja, wote mmewaona na wote mnawafahamu, na kwa ufupi tu ni kwamba hawa ni mabingwa watarajiwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2024 2025. Kampeni hii ya Onja na Ushinde Onja na Ushinde ni kampeni ya miezi mitatu, kujibu swali lako Bwana Hussein, kwa maana kuanzia Januari mpaka mwezi wa tatu. Na ukitazama hiki kipindi cha Januari mpaka mwezi wa tatu ndio kipindi fulani kigumu hivi kimaisha, mambo yanakuaga chuma kweli kweli. Sasa kwa kutumia ama kupitia Onja na Ushinde, iko namna ambayo maisha yako yanaweza kuwa marahisi, na sio kuwa marahisi kwa udogo, ni kuwa marahisi kwa ukubwa wake, kwa sababu kama unajishindia zawadi ya shilingi milioni 10, sio tu itaweza kukusaidia kulipa ada na kodi, hata kumalizia nyumba yako Chanika inawezekana kabisa. Kwa hiyo ni kampeni ambayo inakwenda kubadilisha maisha pakubwa. Unajishindia bajaji. Kwanza ni chombo cha usafiri, lakini kama hautaki kuwa chombo cha usafiri, unakifanya kuwa ni chombo cha biashara. Maisha yako yanabadilika pakubwa, kwa sababu bajaji ikiiendesha vizuri nini tena, ukiitunza vizuri bajaji si chini ya miaka 10. Maana yake ndani ya kipindi chote hicho kwa shilingi 500 yako ambayo uliitumia kwa Mo Cola inakunufaisha ndani ya kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo hiyo yote ni faida ya kampeni hii. Lakini timu yetu inataraji kuondoka muda wowote kuanzia kesho kuelekea Tunisia kwenye mechi ya hatua ya 4 ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaondoka tukiwa tunaacha kampeni hii kwa Watanzania waendelee kushiriki na kushinda kwa maslahi mapana ya familia zao. Na kama ambavyo nimesema awali ya kwamba Mo Cola ni mdhamini wetu mkuu kwenye michuano ya kimataifa, na Mo Cola ni brandi kubwa Afrika, na Simba Sports Club ni timu kubwa barani Afrika. Malengo yetu msimu huu ni kuipeleka Mo Cola kwenye mafanikio makubwa zaidi Afrika, kwa maana ya kuenda hatua kubwa zaidi kwenye michuano ya Afrika ambayo tunashiriki hivi sasa. Lakini malengo vile vile ya Mo Cola ni kuisaidia Simba Sports Club kufikia malengo yake ambayo tumejiwekea msimu huu, kwa maana ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo brandi hizi mbili kubwa, Mo Cola na Simba Sports Club, kwa ushirikiano mkubwa tunategemea kufanya makubwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Lakini tukasema tusiende wenyewe kwenye mafanikio haya, tuende na mashabiki wetu. Na tunaendaje na mashabiki wetu? Ni kwa kutumia kampeni ya Onja Ushinde, ambayo hii tunaamini itamnufaisha kila Mtanzania. Sio lazima awe mwana Simba, shabiki wa timu yoyote ile, Mtanzania kwa ujumla wake anaweza akanufaika na kampeni hii ya Onja na Ushinde. Baada ya kutumia kinywaji chako ukafungua ukanywa, hichi kizibo ndio kimebeba maisha yako. Usikitupe, usikichukue ukaenda kuchezea bao. Chukua hichi kizibo, fungua ndani yake kuna maisha yako ndani ya hichi kizibo. Kwa hiyo usikichukulie poa kizibo cha Mo Cola. Na sasa hivi jua ni kali vibaya mno, kwa hiyo kwa siku unaweza ukanywa Mo Cola hata 5. Sasa unapokunywa nyingi zaidi unajiwekea nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Unaweza ukawa umebahatika asubuhi ukakunja bajaji, mchana ukachukua milioni 5, usiku ukafunga milioni 10. Likizo mwezi wa kwanza watu wanakwenda kazini, wao wanakwenda kupumzika Dubai kwa 500 ya Mo Cola.
Sisi kama klabu ya Simba tunafurahi kuona ushirikiano wetu unaenda kugusa maisha ya kila Mtanzania. Na kwa kuwa Mo Cola wamekuwa wadhamini wetu wakuu kuelekea mashindano haya ya kombe la shirikisho, tunaamini kwamba kila mwana Simba atatumia fursa hii kujishindia zawadi mbalimbali ambazo zitatangazwa hapo baadaye, lakini vile vile kuungana pamoja na Mo Cola kuweza kuelekea katika safari yetu ya kuhakikisha tunakuwa mabingwa wa msimu huu, lakini vile vile mabingwa wa kombe la shirikisho. Naungana nao kuwatakia wanasimba wote na Watanzania wote kuhakikisha kwamba wanapokunywa Mo Cola wanabaki na kizibo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Awesu Ali Awesu, ni mchezaji wa Simba Sports Club. Sisi kama wachezaji wa Simba tuna furaha kwanza kuzindua kampeni yetu kubwa kama hii ya Mo Cola na Onja na Ushinde. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunatoa pongezi kwa mashabiki zetu wa Simba Sports Club kwa kuwa pamoja na sisi kwenye kila kitu, kwa sababu bila wao sio sisi. Leo tumekuja na Mo Cola. Mo Cola ni kinywaji ambacho kinakuja na matumaini makubwa sana ya Watanzania kwa sababu kuna zawadi nyingi ndani yake. Kwa wachezaji kama wachezaji tunaungana na Watanzania na mukipokee kinywaji chetu cha Mo Cola na Onja na Ushinde.
Kwa majina naitwa Mohamed Hussein Mohamed, ni kapteni wa Simba Sports Club. Ninayo furaha kuwepo hapa na nimekuja tu kuwasalimia, lakini na ujumbe mfupi ambao naweza kusema ni kwamba kuna kampeni mpya ya Onja na Ushinde kutoka katika kinywaji chetu cha Mo Cola. Kwa hiyo ushauri wangu au ombi langu wa Tanzania na wanasimba wote kwa ujumla, tuweze kutumia kinywaji hichi na tuweze kupata matokeo chanya kwa kuweza kushinda zawadi mbalimbali. Asanteni sana.
Mimi Fabrice Ngoma asema for people drink Mo Cola like die, drink like die.
Kwa majina naitwa Shomari Salum Kapombe. Mimi kama mchezaji cha kwanza nafurahia sana kupitia kampeni hii ya Mo Cola ya Onja na Ushinde ambayo imejikita pamoja na timu yetu ya Simba Sports Club. Kwangu mimi kama mchezaji napenda kuwashauri na kuwashauri Watanzania wote kuweza kujipatia kinywaji chetu cha Mo Cola kwa sababu kina tija nyingi na kina faida nyingi. Faida ya kwanza, unaweza kubadilisha maisha yako kupitia katika kinywaji chetu hichi cha Mo Cola kupitia zawadi ambazo zilizokuwepo katika kinywaji hichi, na kinywaji hichi kitapatikana katika kona zote za Tanzania. Kwa hiyo ni fursa yako wewe kama Mtanzania kuweza kujipatia kinywaji hichi na kuweza kushinda zawadi ambazo zilizokuwepo katika kinywaji hichi. Na zawadi zilizopo katika kinywaji hichi zinaweza kubadilisha Maisha yako kwa ujumla na kwa Watanzania wote ambao wako na hali ya chini na kuweza kuyafanya maisha yao kuwa mazuri baadaye. Asanteni sana.
Usije ukatoka hapo ukaenda nyumbani ukaifungua alafu ndio ukarudi, mwenye duka anaweza msielewane. Inawezekana umemwacha mtu geto, umemnunulia Mo Cola umpelekee. Sasa kuepusha usumbufu, ni vema ukafungua hapo hapo, ukamalizana na muuza duka, ukafunga vizuri, ukaipeleka geto kwa mtu ambaye umemwacha. It's very important. Kama ni kuanzia shilingi 100,000 mpaka shilingi milioni 10 pamoja na bajaji, utapiga namba zifuatazo, na bango hili litakuwepo kwenye kila muuzaji wa Mo Cola ili kila mtu aweze kuiona hii namba na aweze kupiga ili aweze kupatiwa haki yake ambayo amejishindia. Namba yenyewe ni 255 800 kwa maana ya 800 750 381. Namba hii ni bure, tupigie, utuambie, tutakupa maelekezo na utapata zawadi yako ndani ya muda mfupi kweli kweli.